Nishukuru sana watu wa Ol Kalou, wamefanya wema sana na wakasema ya kwamba you can loot the country, take your looted money to the republic, but still go home. You can use state apparatus kusema unapeleka maendeleo, lakini watu wanakuambia wewe na maendeleo yako nyumbani. Na hiyo ndio inakuja mwaka ujao kwa viongozi wale tunatafuta uongozi mwaka ujao, mjue wananchi, tuweke wananchi mbele, tuweke matakwa ya wananchi mbele. Wizi, uporaji na kuumiza wananchi wa Kenya lazima isimame, na hiyo ndio maana anasema the country is witnessing state terror, state sponsored terrorism from an elected government to the people who elected the same government. Niambie serikali ya kwamba nimeona waziri wa usalama Kipchumba Murkomen anasema maneno ya nguni wale walituma kule Ol Kalou, wanasema ati watafanya thorough investigation, na yeye anawajua. Actually, Kipchumba Murkomen, you need to resign if you don't know who was unleashing terror to the people in Ol Kalou. Ikiwa hujui na wewe ni waziri wa usalama, then you are not worthy to be one to lead the country. And I want to go on the record. The goonism we are seeing in the country started in Nairobi at the Central Business District, alongside the public security, the ones who are supposed to offer security, tuliwaona wana protect these goons, na ikienda hapo imeenda Luo Nyanza kwa PS Omollo. Kwa hivyo the minister and the principal secretary know too well who are these goons. All they need is they call them, tell them to stop, because they know them. We know this is a state-led terror against the people of Kenya. Na sioni kwa nini serikali ichaguliwe na wananchi alafu ingeuke ianze kufanya mambo ingine against the same, and then wanaanza kubehave as though ati hawajui. Hawajui aje? It is the cardinal, the first responsibility of any elected government is to protect the people's lives and the people's property. At the moment, we are seeing the same government sponsor destruction and death of the same. Hatuwezi kaa namna hii. Kipchumba Murkomen na PS Omollo, you are the symbol of goons in the republic. It is actually you who can support it. Second thing, stop your terror against the media in Kenya. Please allow the media to do what they are supposed to do. Don't attack them the same way you are attacking the people of Kenya. If you attack them, you are attacking the democracy in our country. You took over a country that had no state-sponsored terrorism, but now we are seeing it. Implications of what you are doing, you will see it next year, because you will be out of these offices. Someone else will sit in those offices and you will be held to account for what you did, what you sponsored when you were in those offices. So ni ngumu sana na nashangaa serikali kusema ati haijui hawa manguni ni kina nani, na tunawajua, walianza na wao, ni wao wamekuwa wakiwatuma kwa kufanya hizi vitu, because rallies ama public engagement ya those opposing the government inakuwa interfered by police and those goons. Mikutano ambayo ni ya kusifu hii serikali ambayo inaua Wakenya tunaona inalindwa na police na those goons. So serikali inajua goons ni kina nani. All they need is actually put to a stop to this nonsense. It is something that you have started, and once it peaks, this government, you will go down to record as the people who introduced something that you could not control. Tafadhali tuache maneno ya nguni. Tumeona UDA vile wananunua watu viongozi hapa Ukambani, tunaona vile wanawatuma wakati rais anakutana na wengine Ikulu, wengine wanatumwa na fedha mingi na ya magunia wamebeba kwa boots ya magari, wanaenda wengine wako Kitui, wengine wako Machakos, wengine wako Makueni.
Nataka niambie UDA na this KK administration, Kenya Kwanza administration, mjue hiyo mambo yote mnafanya, lakini wananchi wanawaona. Hapa Ukambani tunajua Kalonzo Musyoka is the gateway, is the door. Ukitaka kuongea na sisi kisiasa, wewe ongea na Kalonzo. Hao wengine mnatuma hapa ni watu wako wanaenda nyumbani. So naomba watu wetu, hawa watu wametumwa hapa, kuleni pesa, chukueni hizi vitu zote, mkiitwa mpelekwe Ikulu, endeni kwa wingi, mchukue that 10,000, lakini kura yetu ng'o, we are united behind Kalonzo Musyoka as the sixth president of the Republic of Kenya.